Uhali gani? Wanaume wengi wameuliza hii shida na hata wanadada wanalalamika, ni kwa nini mwanaume ananipiga kuni shot moja na anashindwa kusimamisha? Mwanaume pia unalalamika, ni kwa nini nimechapa dem tu kuni hivi, nimemchapa shot moja tu hivi mazee, alafu nataka na imekataa kusimama. Shida inaweza kuwa ni nini? Shida inakuwa ni nini? Before niendelee, tafadhali finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Shida ambayo hutokea ama kitu ambacho kinasababisha wewe kukosa kusimamisha kuni baada ya kusikia raha. Umepiga kitu umesikia raha, na unajua ile ya kwanza, mtu kama mimi, ile ya kwanza huwa hainiridhishi sana. Mi utakanga ile ya pili ndio nikiitoa ninakuwa nimeitafuta kila mahali, nimeicollect kila mahali, nikiwachilia, ninawachilia mpaka ninasikia yenyewe hii nimeridhika, yenyewe hii nimefika mahali nilikuwa nataka. Reason number one ya kushindwa kusimamisha kuni mara ingine ni ile, unajua unaweza kuwa uko na wife. Sasa hii wacha tuongelelee wife ama girlfriend, eh? Girlfriend ambaye uko na yeye, umekaa na yeye kwa muda mrefu, umemzoea, umezoea kumchapa kuni, ni wife yako, umezoea kuchapa yeye kuni siku zote, ni yeye unachapa kuni siku zote, ni yeye unachapa kuni, hujawahi badilisha taste. Ni advantage na ni disadvantage. Advantage ni kwamba dem anakuaminia kuwa ni wewe na yeye, haumchezi. Disadvantage ni kwamba mmezoeana, umemzoea, so unaona hii chakula ni kama mboga ya kawaida. Sasa unakosa appetite. Ni kama uko na umezoea kukula sukuma kwa nyumba, inafika wakati unakosa appetite na hiyo sukuma, unakosa appetite na hiyo kitu, so unaiona hivi unasema, ah, wacha ikae tu, ah, wacha nipige tu moja nilale. That's what happens. Mmezoeana. Yaani hii ni kitu yenye unajua tu, in the same thing, in the same thing. Eh? You don't change environment, you don't change styles. Hmm? Hata kama ni styles mna change, ni environment the same, nunu ni ile ile, umeizoea, mmezoeana. Reason number two. Hisia. Huna hisia na yeye, hauna feelings, umeelewa? Unachapa msee kuni, unachapa dem kuni shoti ya kwanza, huna haja na yeye tena, yaani hauna zile hisia ambazo zinaweza kukusukuma uende umchape shoti ya pili, hakuna. Sababu ni hisia ndio itafanya kuni isimame. Kama hizi feelings hakuna, hawezi ingia pale round 2. Hata ulazimishe vipi, hakuna. But ukirelax tu hivi alafu uanze kuleta hisia kwa akili yako tu polepole, akili yako inachangamuka. The moment ina hit kwa akili yako, hizi hisia zianze kupanda, kuni itainuka. Lakini kama hakuna hisia, haitasimama. Upande juu, urudi chini, haitasimama mpaka zile feelings zikam. Jambo la tatu, kuchoka. Ni huwa nina advice wanaume, ukiingia pale wacha kuenda na haraka, wacha mbio, sababu hii shot ya kwanza inakuanga na kiherehere. So ukichapa shot ya kwanza, endanga hizi slow motion pole pole, wacha kifua mingi, wacha nguvu mingi, so that unaweza store energy for the second round. Lakini ukiingia na mambwembwe, maharaka haraka, unataka kuonesha dem vile wewe ni ule mnoma, bro, unajiangusha. Unajiangusha sababu itafika round 2 wewe umeisha, unapumua kama ng'ombe, na maybe hunanga ile energy. We ni ule msee mwenye huna energy. We ni ule msee ukifanya job, ukifanya kitu shot moja ama ukifanya kitu kidogo tu ushaisha. Take your time.
Relax, wacha mbio, wacha mbwembwe. Hmm? Shoti ya kwanza huwa inakuwa na kiherehere. Hii ni kitu ambayo unafaa tu unaweka tu bila pressure, bila pressure, so that ya pili unakuja kama umechapa na mambwembwe na mambwembwe, yeah? Alafu la mwisho, depression. Depression and stress. Depression and stress, hizo vitu mbili zinaweza sababisha mwanaume kukosa kusimamisha kuni. Aha. So my sister, ukiwa unataka kulimwa kuni kitaratibu, peacefully na upewe round 2, weka mwanaume wako in a mood na uweke mwanaume wako kwa furaha, mweke kwa raha, mweke kwa furaha. The same way mwanamume ukitaka kulima dem na akwe ako wet, afurahie hii game, afike kileleni, mpe raha, mpe, wacha kumweka katika stress and depressions. Da! Wanaume, si mmeweza kupata majibu yenu? See you in the next video. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Don't forget to subscribe.